Kwa jina naitwa Doto Osebaga kutoka Zalongwa Technology Limited. Zalongwa Technology Limited ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya IT services au sisi ni IT consultants, kwa maana kwamba tunadili na software mbalimbali. Nao tumekuja na software nyingine ambayo inaitwa Webshop. Webshop it is commonly inaitwa VFD ambayo sehemu nyingi watu wameshatengeneza na kwa sisi tukaja na jina jingine tofauti kidogo na wenzetu, kwa maana kwamba tukaita ni webshop, kwa maana kwamba hii ni kwa Kiswahili fasaha niseme ni duka mkononi tuseme, sababu hii webshop ya kwetu ina sehemu mbalimbali ambazo inafanya au tuseme function ambazo inafanya, ikiwemo kuna sehemu ya kuona ripoti, lakini vile kuna sehemu ya kuuzia, sehemu ya kuona risiti ambazo umezitoa, lakini vile vile ina sehemu ya kuona mauzo yako ya kila siku, kwa mwezi hadi mpaka mwaka. Kuna sehemu ambayo unaweza kaona zile Z report ambazo zinakuwa zinaenda daily, ile daily mauzo ya kila siku ambayo yanaenda TRA. So webshop ya kwetu iko katika sehemu mbili, kwa maana kwamba tuko na web based system, lakini vile vile ambayo ni accounting system au accounting package, lakini vile vile tuna mobile application ambayo kwa watu watumiaji wa simu webshop nayo iko katika muundo ule kwamba anaipata hadi kwenye simu. Sasa faida za hii webshop ni nini? Webshop so far ni kwa ajili ya kutoa risiti, ndio the main function, kwa ajili ya kutoa risiti sana sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hadi mpaka wafanyabiashara wakubwa au makampuni ambao kama jinsi ambavyo TRA wanasisitiza kwa ajili ya kutoa risiti. So tukaja na solution ambayo itawasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini vile vile wafanyabiashara wakubwa kuweza kutoa risiti kwa kutumia simu zao au kwa kutumia mfumo badala ya kutumia zile physical machine. Sababu tofauti iliyopo kati ya physical machine pamoja na hii webshop au tuseme hii software ni kwamba ile physical machine disadvantage zake ni kwamba kama inahitaji focal person kutoka TRA kwa ajili ya kuja kuirekebisha, kwa maana kwamba ikiharibika lazima aje mtu kutoka TRA kwa ajili ya kuirekebisha. Lakini vile vile ikiishiwa hata betri lazima wa consult wahusika waje waweze kubadilisha. Wakati huo wewe hautoi risiti muda huo, alafu unakuta mteja anahitaji risiti, alafu unamwambia mashine imeharibika. So ni mojawapo ya disadvantage za ile physical machine ambayo ni ya TRA. Of course hata sisi hapa tulikuwa nayo, lakini tukawa tumeachana, tukaja na hiyo solution ya pili ya kutumia software au system. Lakini advantage tulionayo kwenye webshop ni kwamba mahali popote wewe una uwezo wa kutoa risiti, kwa maana kwamba unaweza kawa una biashara yako, let's say labda ni duka, una mfanyakazi wako umemweka pale, bahati nzuri akaja mtu labda mnunuzi ananunua vitu vingi, anahitaji risiti na wewe hapo haupo, unaweza kumwambia kwamba bwana, nimemuuzia hiki, unamtumia zile orodha ya vitu ambazo umemuuzia, akaweza kutoa risiti mahala alipo na akakutumia aidha kwa njia ya WhatsApp, kwa sababu hii ni soft copy, kwa njia ya WhatsApp au kwa email whatever. Lakini vile vile hii webshop ina sehemu ambayo inaonyesha risiti ambazo umezitoa kila siku. Kwa hiyo sasa hata kama kuna risiti ambayo uliuza mwezi wa kwanza lakini haukuitoa, webshop inakusaidia wewe kuweza kuitrack ile risiti, kama mhusika amekuja kuifuata ile risiti ukamtolea, tofauti na physical machine, kwa sababu ukishauza kwenye physical machine, ukishauza kama ilikuwa ni mwezi wa kwanza afu mteja akaja leo anahitaji labda risiti yake alisahau, hauna uwezo wa kumpatia. Lakini vile vile physical machine zile sana sana katika kipengele cha Z report, lazima kila asubuhi ukifika utoe zile Z report. Nadhani watumiaji wa zile physical machine wanajua kwa maana kwamba lazima utoe kuna ile kama ile receipt, ile mkeka mrefu mrefu, kikaratasi kirefu sana kile cha receipt, alafu then uanze kuna kile kidogo kidogo kwa ajili ya kuja kutuma TRA. Sasa webshop katika kipengele cha Z report ni kwamba webshop inatuma yenyewe automatic usiku.
Around mida ya kuanzia saa 5 na saa 6 kasoro inatuma kwenda TRA. Wewe mwenyewe mfanya biashara umelala, huna shida yoyote, ripoti yako inaenda tu kule TRA. So muda wote una uwezo wa kuangalia mauzo yako, na kama ripoti yako imefika kule, una muda wote unaweza kuangalia kupitia application, mobile application au kupitia ile web based system. Nadhani sana sana of course webshop hii tumeisupply sehemu mbalimbali na kuna wateja wengi ambao tayari wanaitaka vile vile, lakini ni almost tunakaribisha wafanyabiashara wadogo, wakubwa na makampuni vile vile kwa ajili ya kutumia hii webshop kwa ajili ya kurahisisha katika swala la utoaji risiti kwa urahisi zaidi. So mimi nahamasisha sana watu waweze kutumia webshop kama solution yao kwa ajili ya kutoa risiti kwa sababu inayo advantage nyingi, lakini vile vile katika swala la kusupport pale ambapo mteja wetu amekwama, sisi tunafanya kazi 24 hours obvious kwa ajili ya kutoa support kwenye swala la kama mteja amekwama wakati anatumia ile product yetu ya webshop. Na si makampuni tu, mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kutoa risiti, maka hata mtu binafsi ana uwezo wa kutoa risiti. So tunamhamasisha au tunamuinsist aweze kutumia webshop. Webshop ni product nzuri sana na watu wengi ambao tayari washakwisha kuitumia, inawasaidia kwa kiasi kikubwa kwa kweli, saidia sana kwa kiasi kikubwa.
Na mfumo wetu sisi unaitwa Webshop. Webshop ni mfumo ambao uko kwa ajili ya kuhudumia wafanyabiashara wadogo wadogo, wa saizi ya kati na wakubwa, kwa upande wa kuweza kumanage biashara zao na hasa kutoa EFD receipt ambazo ni za kidigitali. Ili uweze kupata huduma hii ya Webshop, wewe kama mfanyabiashara tunakuhitaji uwe na vitu vitatu. Cha kwanza, lazima uwe na TIN certificate ya biashara yako, lakini cha pili, lazima uwe na kitambulisho kinachokutambulisha wewe kama boss au director wa biashara yako. Tunahitaji kitambulisho cha yule mtu wa juu zaidi katika hiyo biashara. Cha tatu pia ni barua ambayo itakutambulisha wewe TRA ukiwa unaomba hiyo huduma ya VFD kupitia supplier wake wa Zalongo. Vitu vitatu hivyo utavipitisha kwetu Zalongo ili sisi tuweze kukusubmitia au kuvifikisha TRA, na wao wata process na kuweza kukupatia serial number na process zote za sisi kuweza kukupatia machine ambayo ni digital machine ya kutoa receipt tunaita webshop. Faida za webshop. Kwa nini webshop? Webshop ni mkombozi wa wafanyabiashara hasa wa kileo na hata wale ambao wanapata changamoto za EFD machine kama ifuatavyo. Kwanza, inatoa risiti online na pia unaweza ukashare popote. Cha pili, Z report inatumwa automatically bila mtu yoyote kuituma kila siku. Kwa hiyo kila ikifika saa 6 usiku kasoro, in system inatuma Z report automatically, lakini pia inapunguza paper based work kama hizo receipt, invoice na quotation zinakuwa ni accessible online au kwenye internet, na unaweza ukashare kwa WhatsApp, kwa email au kwa Bluetooth ambayo tumesema ni za internet au online paper based. Ambapo sasa kwa zamani EFD ya zamani ilikuwa haiwezi kufanya vitu vyote hivi na ilikuwa ni changamoto. Mfano kama Z report ilikuwa inakuhitaji kila siku lazima uwepo ofisini, uondoke mpaka utume Z report, ambapo ni changamoto. Na pia ile EFD machine ambayo ni manual ikileta changamoto tu ya betri au kama zile roll paper zimekuishia, basi kazi hazifanyiki wala huwezi kutoa receipt. Na receipt mfano ulikuwa ukitoa mara moja ndio umetoa tena, basi kama mteja ameipoteza huwezi tena kumprintia receipt. Changamoto hizi zote sisi kwa webshop tumezijibu na zinafanyika zote online, mahali popote unaweza kutoa receipt. Na kizuri zaidi kwa webshop, hata kama una maduka zaidi ya moja au una store zaidi ya moja, unahitaji webshop moja tu kuweza kuoperate mashine zako au maduka yako yote matatu au zaidi ya moja. Kinachohitajika tu ni configuration ya mashine yako ambayo ni moja, username pamoja na password ambao utawapatia user wako walioko kwenye different maduka au store yanayopatikana na unayo ya operate. Hivyo basi, karibu tuweze kukuhudumia Webshop kwa bei chache tu ambayo tunatoa. Ukitaka webshop ya kwenye simu au kwenye smartphone, bei yetu ni 200,000 tu, ila ukitaka kuprint na karatasi itabidi uwe na external thermal printer ambayo ni kwa bei ya 150,000. Kwa jumla ni kwa 350,000 unapata EFD machine ya kwenye simu. Lakini vivyo hivyo kuna ile point of sale ambao watu wengi wamezoea au tunaita POS. Tutakupa mfumo wetu kwa jumla ya bei ya shilingi 650,000, ambao ukiangalia hapo kuna gharama ya POS 250,000 na gharama mfumo ni 200,000, kwa jumla la 450,000. Vivyo hivyo kwa POS itakusaidia kwamba unaweza ukaiacha ofisini na ikatumika pia kama smartphone ya kuoperate ofisini. Mbali zaidi tukawafikiria na watu wa maofisi makubwa ambao wanatoa invoice, quotation na dokumenti mbalimbali ambazo ni kama ripoti na sofa kwenye mifumo. Tutawapatia web portal ambao gharama yake ni 530,240. Kuna document utapata hizo receipt, invoice, na uzuri invoice yetu pia iko amended na receipt moja kwa moja. Hivyo karibuni Saloka Technology tuwahudumie webshop. Hakika ukiuza toa receipt, ukinunua dai receipt.